Waliosema hakuna mkate mgumu mbele ya chai hawakukosea abadani, kwani kila mwanadamu huzaliwa na ndoto ambazo akizisimamia na kuziendeleza hufikia malengo yake na kuonekana tofauti katika jamii. Sumaiya Ali Abdallah, mmoja ya wasichana walioamua kuacha fani ya uandishi wa habari na kuanza kushika usukani wa magari ya mizigo, kwa sasa amekuwa gumzo na kuwashangaza wengi, kama anavyoeleza Mtumwa Said.
Kila mwanadamu ana kitabu chake chenye kurasa za simulizi. Simulizi nyingine zinaumiza na nyingine zinafurahisha na kuleta maana halisi. Hivyo ndivyo kwa msichana Sumaiya mwenye umri wa miaka 26, mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto sita, ambaye aliamua kuachana na kalamu na karatasi na kujikita katika fani ya udereva wa magari makubwa ya kubebea mizigo.
Mimi nimeanza mbali. Kwanza nilikuwa ni mwandishi wa habari wa redio, baadaye nikaomba TV, baada ya hapo nikaenda kusoma kidogo, lakini sikusoma tena mambo ya TV, nikasoma vitu vingine. Kwa hiyo nikaona kwamba huku kuna fursa, hata kwamba kule kuna fursa ya kusoma na mambo mengine, lakini huku nikaona kwamba ni moja ya nafasi kubwa ambayo inaweza kunipatia ajira kwa haraka.
Imezoeleka shughuli hizi hufanywa na wanaume pekee, la hasha, hata wanawake nao wanaweza wakiwezeshwa.
Nilianza kwenye fuso tani 4 ya krini, baada ya kujifunza hapo nikaenda kwenye mchanga nikasoma, yani kujifunza tena vitu vingine kama hoho, fao, sababu gari zinatofautiana, lakini zote ni tipa. Soro gari ya mwanzo ilikuwa ni ya krini tu ya kawaida, alafu baadaye nikaja huku. Kwa hiyo baada ya kuja huku sasa na miaka 3, yani huu hapa ambao nipo nao sasa ni mwaka wa 3.
Mungu si Asumani, hatimaye Sumaiya amefanikiwa kutimiza ndoto zake.
Niliomba kama kujifunza, yani kama field, kwa sababu ndo nishatoka mbali, nishapambana sana. Kwa hiyo nikaenda pale naomba nijifunze hizi semi. Kwanza alishangaa, wakaitwa wale wakubwa wakubwa wote pale, vipi kuna msichana amekuja hapa ameombewa hivi na hivi, vipi mnamkubali? Namkubali, tutamfunza. Kwa hiyo nashukuru wamenipokea vizuri na wameanza kunifunza mpaka sasa.
Licha ya changamoto anazopitia, lakini Sumaiya ameamua kukata pua ili aunge wajihi.
Kwani wamenishangaa, huyu mwanamke mwanamke mwanamke, yes. Lakini nashukuru kwamba nilikomazwa kama mwanaume, yani kwa sababu sikuenda pale kama mwanamke. Wazee wawaruhusu kwa sababu wasiseme hizi kazi mwanzo, yani wanaoendesha magari makubwa wote wanatolewa akili la kwanza, afu wanaonekana wote wanatumia vitu ambavyo sio sahihi. Hapana.
Mama yake Sumaiya pamoja na msimamizi wa kampuni anayofanyia kazi wamekuwa nguzo imara katika kusimamia ndoto za msichana huyu.
Tumelea kipaji ambacho mwenyewe alikuwa na emu hiyo kwamba awe dereva wa gari hizi, ndo matarajio yake. Kwa hivyo tumelea, matokeo yake Mungu kafungua, imeenda hivyo yani. Baadaye tumeamua kwamba sasa akishakuwa tumpe gari.
Nilikuwa siamini, nilikuwa na hofu, lakini mwisho wa siku aliperform vizuri. Na nilimpongeza kwa sababu kama mzazi na ni mtoto wangu wa kike wa mwanzo.
Penye nia pana njia. Sumaiya ameonyesha nia na amepata njia, na sasa amekuwa dereva mkubwa, amekuwa mfano mkubwa kwa wanawake visiwani Zanzibar. Kutoka hapa Mwera, Mtumwa Saidi, Azam News.